Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii andiko neno subscribe. Hapo utakuwa upitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Rich Sports, vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Shukrani kwa ambaye umetia bidii kuhakikisha kwamba upitwi na habari zetu zenye ukweli na uhakika takriban asilimia 100, kwa sababu tazidi sana kutupa nguvu zaidi kupitia Rich Sports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Mpira siku zote umekuwa ni baraka kubwa sana kwa Watanzania. Mpira umekuwa na upeo mkubwa sana kwa wadau na kila mtu ambaye anaamini kile ambalo lime happen this time around, basi limekuwa ni baraka kubwa sana Tanzania, Afrika Mashariki, duniani kiujumla. Cha msingi na cha kusii kama shabiki yangu ndani ya Rich Sports, na vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sport. Ni check comment yako chini uniambie kama upo Tanzania, niambie unanisikiliza kumtazama kutoka mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niambie unanisikiliza kumtazama kutoka nchi gani, nami pia taweza pitia maoni yenu na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa Young Africa, mabingwa msimu uliopita walitamba sana katika kombe la NBC na wanakwambia kwamba na Mapinduzi Cup lazima kwa licha ya kuwa kwamba wamepeleka vijana wa kazi, vijana wadogo under 18, na mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na kila mtu ametamani kujua pengine issue hii imekaaje. Chini ya kocha Kaze ndio anaenda kucontrol katika kikosi ambacho kinaenda kupambana na Mapinduzi Cup, na amesema kwamba watachukua kombe hilo na kulinalo nyumbani, na furaha itakuwa kubwa sana kwa Watanzania duniani kiujumla. Nimependa kwa sababu safu ambazo zimefanyika zimekuwa ni baraka kubwa sana Tanzania, na swala zima la dirisha dogo bado zinazidi sana kupamba moto. Wameshakwisha kutamatisha usajili wa Mudathir underscore Yahya aliyekuwa mchezaji wa Azam FC na akatoka katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa nguvu kubwa na hari kubwa, na kila mtu ametamani kujua pengine Yanga Sports Club ina asili hipi haswa katika kuhakikisha kwamba wanatafuta magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa, na mimi nimependa kwamba Yanga wamejipanga kutafuta kile ambacho wanachokiamini katika swala zima la football, na kila mtu ametamani kujua pengine issue hii, siri hii imekaaje, pengine Yanga Sports Club wana upeo mgani mkubwa kwa wadau, na kila mtu ametamani kujua pengine issue yao na labda pengine maono yao ya baadaye ni yapi katika Yanga Sports Club. Kumbuka inaongozwa na rais mwenye akili nyingi Tanzania, mwenye upeo mkubwa Tanzania, rais mwenye kujua mpira kiundani Tanzania. Namzungumzia Engineer Hersi upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili underscore 88. Sasa Mudathir ashaungana na wanayanga rasmi kabisa akiwa kama mchezaji halali katika klabu ya mabingwa ambayo imezaliwa mwaka 1935, klabu ambayo ina ubingwa mara 28 wenye unbeaten ya 49. Naungana na wanayanga kiukubwa kabisa katika kombe la Mapinduzi. Ndivyo ambavyo challenge yake ya kwanza kabisa inaanza katika kombe la Mapinduzi Cup. Tuone kile ambacho walichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kipi ambacho tutakuja kuonesha katika huko mitaa Zanzibar, na makubwa bado yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza wakati bana, Manzoki wamempokea leo. Viongozi wa Yanga wametua katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, of course ni airport, na kumpokea kama ndivyo ambavyo unaona bana, picha zimewanasa ikionekana wazi kwamba wameenda kumpokea Cecil Manzoki, na swala hili likawa limetrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakilifafanua kwa ukubwa na kwa marefu na kumpaka swala zima la Cecil Manzoki kumpokea, na swala limekuwa limezua gumzo RB take over like never before katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua pengine issue hii imekaaje katika hatua hapa na pale, na Manzoki ataenda kuungana na klabu ya mabingwa. Hii ni wanasema kwamba sio siri bali ni hadharani kabisa. Sasa Manzoki kutoka katika ardhi ya klabu ya mabingwa mara 28, mabingwa msimu uliopita walichukua kombe la NBC Premier League. Mudathir ndivyo ambavyo ametua na akiwa kama mchezaji halali kabisa, lakini pia atafuatiwa na Cecil Manzoki, naye ndiye atakuwa naye anakichapa katika uwanja amini katika klabu kubwa Tanzania, klabu kubwa Afrika, klabu kubwa duniani, kwa sababu imetoa kama kina Feston Kalala Mayele kuonekana kuwa ni mchezaji bora kabisa katika nchi ya Kongo. Kumbuka ni Mkongomani, lakini pia Yanga ndivyo ambavyo imemtambulisha kwa ukubwa wake na the way striker wake anaofanya katika viwanja vya Tanzania. Sasa makubwa bado yanazidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii. Kumbuka mabingwa watetezi msimu uliopita na wenyewe ndio wanawakilisha kabisa Tanzania Katika kombe la shirikisho na ndani ya makundi wameingia, na ndivyo ambavyo maono yamekuwa makubwa sana katika klabu hii. Inasemekana wazi kwamba Manzoki hatachezea Yanga Sports Club na milele na milele, lakini baadhi na kutokana na kile ambacho amepangiwa labda miaka ula na Mudathi, kama ndivyo ambavyo amepangiwa kama miaka miwili. Tuone kile ambacho kime hapa na kimefikia hapa studioni. Sasa mtazamo wako ni kama shabiki yangu kuhusu Manzoki kutoka Tanzania, niachie katika upande wa comment, amepokelewa na Wanayanga, nami nitaweza pitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Chadisanga, hii ni Sports. Vile vile sambamba kabisa tupata sana Sports, subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku, sababu utapata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%.